Inakuwa vipi, inakuwa jema na familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz Chibu Chibu Denga, bado akiwa huko katika mataifa ya watu wakiendelea kula batala hapa na kule. Maisha yanaendelea mbele, au sio? Watu wanasema huku kina Ustaz Juma na Msomo wanakuja na maneno yao, oh Diamond, oh Diamond sijui nini, lakini wao wanazidi tu kusonga mbele, japo wanasema watu wengine kwamba waendani, hiyo sijui wana force, sijui nini nini, lakini wao hata wasikilizi hao yote. Wanachokizingatia wenyewe ni penzi lao liko safi, maisha yanaendelea, au sio? So kuna video hapa jamani imeweza tena kupostiwa, ZUCHU na Diamond Platnumz wakiwa huko wanazidi kuonesha mahaba yao, wanazidi kuonesha jinsi ambavyo wanapendana, jinsi ambavyo hata kama ni mtu na bosi wake, lakini ni wanapendana sana. Yani Diamond Platnumz kama ZUCHU ni anamchukulia tu kama mdogo wake, anamchukulia kama mfanyakazi wake, ila anampenda yani ile kutoka ndani ya moyo wake. Lakini kama ni wapenzi basi pia wote wanapendana sana, au sio? Wote wanapendana sana. Tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie watu wanasema nini hapa kuhusiana na penzi hilo, jinsi ambavyo asivyo lilivyo la moto, jinsi ambavyo asivyo wanapendana na wanaendana kwa kila kitu. Juma Lokole anasema kwamba bwana, raha ya mapenzi ni muendane, sio mmoja awe na miaka 39 alafu mwingine awe na miaka 20. Maana yake hapo alikuwa anamlenga, watu wanasema ni Kajala Masanja pamoja na Harmonize, lakini wengine wakasema kwamba hapo pia anamlenga Zari Boss Lady kipindi yuko na Diamond, manake alikuwa endani na Diamond kwa sababu ZARI alikuwa ni mkubwa kwa Diamond Platnumz takriban miaka kama 9 hivi, au sio? Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, mimi nikitaka niamini mpaka nione Diamond Platnumz kampa busu ZUCHU na au wakiwa wanafanya romance. Manake huyu anasema haamini kama hawa watu ni wapenzi mpaka pale atakapomwona Diamond Platnumz either anapiga busu ZUCHU hadharani. Yeah, of course, yani hiyo kitu haijawahi kutokea. Kumuona Diamond Platnumz Simba anampiga busu ZUCHU hadharani. Kwa maana yake huyu hapa anasema yeye bwana watu akitaka aamini basi amuone Diamond Platnumz anampiga ZUCHU hadharani busu. Unaona bwana, la sivyo itakuwa tu ni kamchezo tu anatuchezea au anatuektia, na sio wapenzi wala nini. Of course. Anasema bwana Tomaso haamini kitu mpaka ashike. Kwa sababu kwamba jamani, nani yupo free aje tuwe wapenzi tupendane kama ambavyo anapendana Diamond na ZUCHU. Nani yuko free, nani yuko single? Kuna mchumba huku kajitokeza anajiita It's Cute Salt. It's Cute Salt. Anasema chumvi tamu au chumvi nzuri. Cute Salt. Mwingine akaja akasema kwamba anasema mtoto kanogewa kweli kweli, lakini anajiandalia bomu la kesho mpaka atajuta. Kwamba watu wanasema ZUCHU atakuja apigwe na kitu kizito kichwani. Lakini sasa ndo hivyo. Wewe unaweza kuona ZUCHU atakuja kupigwa na kitu kizito kichwani, lakini asije hata akapigwa. Asije hata akapigwa. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema mnifollow ni kuunge kwenye group langu la WhatsApp. Du.
Naomba afollowiwe ili aweze kuwaunga watu kwenye grupu lake la WhatsApp. Sijui kuna nini huko. Kwa sababu kwamba wapenda nao wanapendana kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba mtu na bosi wake. Mwingine akaja akasema kiukweli mimi I'm speechless, hana la kuongea huyu. Mwingine akaja akasema sasa hivi ni mwendo wa couples tu na watoto. Sasa hivi ni mwendo wa couples na watoto na mimba pia. Vitu ambavyo ni fashion kwa sasa hivi wanakwambia, kwanza ni kuposti watoto, yani lazima uwe na mtoto, yani piskali yoyote ile ambayo ina trend mjini lazima iwe na mtoto, au kama sipokuwa na mtoto basi mimba, ujauzito. Usipokuwa na ujauzito basi uwe na mtu wako ambaye mnapendana na nini, au sio? Yeah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtupunguzie mihelehele. Mtupunguzie. Okay, anasema kwamba mtupunguzie kihelehele huko. Yakaja akasema acha makasiriko binti. Anasema kama inakuuma sana kunywa Panadol alafu uoge ukalale. Kwa sababu kwamba no, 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 hakuna penzi hapo. Konde Boy kamkosea sana, kamkosea nini Diamond Platnumz? Watu wanadai kwamba Diamond Platnumz bwana anafanya hayo yote ni kwa sababu amemuona Harmonize yupo na Kajala Masanja. Kwa hiyo yeye bwana kitu ambacho ameamua ni kama vile anataka kumpoteza Harmonize, kwamba bwana kwa sababu anaongelewa sana. So na yeye bwana akaamua alianzisha akiwa na ZUCHU wake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona watu hawamkimbilii Diamond Platnumz? Akaja akasema mkimbilie ili iweje? Kwa sababu kwamba kama vichokora. Ya sasa kwamba unadhani Bongo ndo Zanzibar, kwamba unadhani Bongo kwamba unadhani Bongo njoo Zanzibar wanakuja mpaka wasanii wa Marekani, lakini tunapishana nao mtaani, hata mtu ashughuliki naye. Anasema hapo Paris kila mtu ana maisha yake bwana. Mwingine akaja akasema kwamba nawaza hivi siku ZUCHU akiachwa mambo yatakuwaje jamani du. Anasema kwamba baby girl amependa 100%, siku akipigwa chini sijui itakuwaje. Hawezi kupigwa chini kwa sababu kwamba ZUCHU atakuja kulia alafu akubembeleza hakuna. Anasema kwamba anajua anamjua Diamond Platnumz anamsikia. Haya bwana.